Lakini nikaona una mangoma makali ambayo sioni jitihada kama management zinafanya nini. Bado upo na management hiyo hiyo ambayo inalegalega ama umeamua kubadilisha maamuzi?
Bado nipo na management yangu ile ile na bwana D-Star bado yupo mimi nipo chini ya uongozi wake, lakini this time sisi tulikuwa tunakabiliwa na changamoto ya kuinvest. Muziki wangu mimi haukuwa na investment, ndio maana mlikuwa nyimbo mmechelewa kuzisikia, nyimbo mmechelewa kuzipata, pia zilikuwa zinachelewa kushutiwa. Mimi nahisi this time nimepata management pia na investor. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni bwana D-Star kufanya sasa kusimamia kile kinacho kutoka kwa sponsor kuingia kwenye management kwenye muziki wangu, ili nyinyi muweze kupata vitu kwa ukaribu na kuwa na hivyo fasta zaidi. Kwa hiyo this time nahisi mtanisikia sana, yani mtanisikia sana, mtanichoka.
Mambo yatakuwa tofauti. Mwekezaji ni nani ambaye ameamua kuwekeza hapo?
Mwekezaji bado hatujakuwa na nia nzuri ya kusema kwamba ni mtu fulani, lakini nahisi muda si mrefu tutaweka ili wazi vizuri.
Ni anapatikana ile studio ambayo unarekodi?
Hapana.
Wale ni washikaji tu unaenda kurekodi kila siku.
Wale ni washikaji pale nenda kurekodi, ni familia ambayo mimi nahisi ilijua mimi na nini na ikanipokea, ikanipa nafasi ya kurekodi. For sure pale yani 24/7 nipo pale studio na rekodi nyimbo sana, pia na kuwasaidia wasanii wengine hivyo.
Yeah, nimeambiwa, nimesikilizishwa mpaka nyimbo ambazo zingine umeandikia raia. Nikasema kitu.
Nilipata taarifa ulipita pale, ila siku si hatukukutana.
Nilipita pale tukija kutengeneza dude letu hilo. Tuliona nyimbo yenu skali afu mnaiacha acha. Ngoja tuwawekee kigingi mbele. Yeah.
Karibuni sana kwenye ulimwengu wa mapiano.
Noma sana. Na pia nikasikilizishwa baadhi ya mangoma yako, noma mzee.
Yeah.
Wewe ni mwimbaji mkali, ila ngoma zingine nimezisikiliza ni za mapiano. Ni kwamba huu sawa huu umeona ndio umejipata au?
Hapana. Yaani usawa huu nahisi kwenye mapiano nimejipata kuna kitu fulani. Yaani kipindi naimba baibuda zangu na miziki mingine, mtu anakusikia lakini hakupi ile attention vile. Ila akisikia ile piano unaona kama yani kuna namna watu wanakupokea kiupiano piano kimjini mjini. Kwa hiyo mimi nahisi usawa huu nimepokelewa vizuri.
Yeah. Ila mlikuwa muisukumi. Ndio hiyo fedha.
Yaani sio kusukuma tu, pia mimi nilikuwa nishakata nayo tamaa. Yaani mimi kile ambacho nilikuwa nakiwaza sasa hivi ni kutoa project nyingine kwa sababu na nyimbo nyingi sana ndani.
Akia Mungu. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuona mimi nataka nitoe project nyingine afu na usahau sasa ndio watu wanaanza kuisikia.
Yeah.
Napigiwa simu, "Ah, nipo wapi sio la Patrona? Inapigwa sana hapa.
Yeah.
Njoo mdogo wangu." Zile. Kwa hiyo yeah.
Sisi, mimi na yule dada tulijitolea kuhakikisha kila DJ anakuwa na wimbo wako. Hususan wale wa klabu au si, yani kila DJ anakuwa na wimbo wako na kuwapigia makelele na ikiwezekana kuwatumia kabisa, kwa sababu nadhani ni makosa ya kuchelewa masikio yetu, ila baadaye tuligundua kwamba hii ngoma ni kali, haitakiwi kuachwa.
Asanteni sana kwa hilo. Shukrani sana.
Tayari ambapo ulikuwa umeshakata post chochote Instagram nini nini, tukaanza kuondoka na tulirushia mawe sana management yako kuona kwamba though hawajatusupport hata kwenye hiki ambacho tunakifanya.
Yeah.
D-Star hata kuja kusema bana, naona bana harakati bana raia ngoma limerudi tena, lakini naona kondo bana mimi na management wewe basi nikutoe, unajielewa, naona unajibu vizuri maswali yako. Management yako ina upua mwingi. Yaani nadhani unanielewa. Yaani DJ Miro huwezi kuwa na ngoma kama hili hapo, wewe ni manager alafu manager ujuani na ma DJ. Hebu sema jambo.
Mimi niseme kitu kimoja, sio kujuana na ma DJ tu. Ukishakuwa meneja wa msanii lazima ujue ni jinsi gani ya kupeleka mziki wake ufike mbali, kwa sababu umeamua kumsimamia mtu, ina maana umeamua kuyabeba maisha yake, si ndio? Yaani mtu anayekusimamia wewe ni kama kabeba maisha yako. Ina maana mziki wako unavyoharibika hauwezi kulaumiwa meneja, sawa? Utalaumiwa wewe, lakini watu hawajui kitu gani ambacho unafanyaje unakipitia. Ndio maana ukiangalia wasanii wengi huwa sasa hivi wanachokifanya, akiona management mbovu anafanyaje? Anajikataa. Kwa hiyo kama imefikia hatua bwana Ngelangela hapa Jaki wanachukua ngoma yako sasa, wewe ndo wanatembea baa kwa baa kuisambaza, alafu meneja yako amekaa, inabidi ukifika kane kwa mara ya pili muulize wapi tunafeli. Sawa.
Sawa, shukrani kwa hilo bro, nimelipokea.
Eba noma sana. Yeah, tuko na Lolo Boy, Lolo Boy is na building. Joe kaja na mshikaji hapo. Mimi ingie tutamalizana kwenye micharazo wiki inaanza hiyo hapo. Yo, kwa hiyo tusikurushie mpira sana. Yeah. Watu wamenyang'anya simu za mabibi zao leo. Asema leo, leo ndio leo.
Leo kivumbi na jasho we Joji. Baba Isha, see you. Bwana, umekuja na nani?
Abana, nimekuja na Tanga Father.
Tanga Father.
Yeah.
Brrrr. Miwani mikubwa, masaa makubwa, unyamwezi ni mwingi. Hebu mpatie mic. Kitambi ni kingi, father kweli, father, Tanga Father.
Yeah. Ndio faza faza, pigo za kifaza hizo.
Nakubali. Ni aje mwanangu?
Shwari, uhakika sasa.
Hakika. Yeah.
Yeah.
Magoma lazima analia.
Mangoma,
Au wewe ni nani?
mimi Tanga Faza.
Ambaye ni msanii.
Msanii. Yeah, msanii.
Ndio maana nikasema Magoma analia. Au sio?
Ndio.
Tanga Father manake nyumbani ni Tanga moja.
Ya Tanga moja pale.
Ah, we muhamiaji hapa Dodoma.
Yeah. Dodoma ni muhamiaji tuseme.
Una muda gani?
Da, na miaka kama 8 nadhani.
Ah, nane mwenyeji ushapata na mchumba kabisa.
Mwenyeji. Yeah, ni kweli.
Noma sana.
Yeah.
Unapiga muziki wa namna gani mzee wangu?
Waga mimi ni rapa.
Wewe ni rap. Una rap.
Rapa. Yes.
Kwa umeleta goma la namna gani? La kurap au umeleta goma la
Hili goma ni la kulap lakini imechanganyikana kwa sababu nimemshirikisha na Lolo Boy hapa.
mwimbaji?
Yeah, mwimbaji.
Kalainisha kidogo.
Amelainisha.
Wewe unachana michano yanakuja anatia ulaini kidogo ili maisha yaende.
Iwe laini. Maisha yasonge.
Chezea Tanga Father wewe.
Yeah, ni kweli.
Noma sana.
Naam.
Mlijuana wapi na mshikaji?
Lolo Boy nimejuana naye kazi ni studio, nimekutana naye studio. Dodo.
Studio pale pale kwa Citrus.
Kwa Citrus pale. Kwa hiyo ndo tukafahamiana pale pale. Yeah.
Mkaanza kufanya kazi.
Tukaanza kufanya kazi.
Ah, usi noma sana.
Yeah.
So mmefanya naye kazi moja au kuna zingine kibao?
Kazi nadhani kazi tumefanya naye. Kuna kazi tumefanya naye nyingi lakini bado hazijatoka nadhani.
Nakubali.
Bado hazijatoka.
Yeah.
Yeah.
So unaimba utoboe?
Mimi naimba kutoboa kwa sababu kila msanii anayefanya kazi ya muziki anataka atoboe. Yeah.
So na wewe pia ni miongoni mwao.
Ndio.
Umejipatia miaka mingapi utoboe?
Inategemea, siwezi kwa mimi hapa nadhani nimechelewa sana mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, kwa sababu unajiaminia.
Hapo nimechelewa sana, najiamini.
Shu shu, anajiaminia.
Yeah. Yeah.
Hiyo miaka mingine ambayo unafanya game, kwa nini ukutoboa?
Nilisimama kidogo kutokana na changamoto mbalimbali.
Okay.
Si unajua tena mambo ya life.
Ni ukuaji.
Yeah.
Ushazalisha mtu kwa inabidi uanze kulisha familia
Kulisha familia, mambo mengine yafuate.
na mziki tena ukaona kwenda.
Ngoja niache kwanza.
Kumbe nimepita mule mule.
Mule mule yani kama
Kama nilikuwepo kwenye mchezo.
kama ulikuwepo vile.
No, so familia ipo hapa hapa.
Familia ipo hapa hapa.
Okay, na game sasa hivi, yani maisha yako yote wewe sasa hivi hapa ni hapa Dodoma.
Ya Dodoma ya.
Nakubali.
Yeah.
Yo, Tanga Father.
Tanga Faza.
Uone kwamba utakuwa mziki wako umeupeleka kitangatanga tu ndio maana yani kujiita hilo jina.
No, Tanga Faza ujue kila msanii mwenye jina ina maana ile jina lina sababu mpaka akajiita.
Okay.
Yeah.
So ni Tanga Father.
Tanga Faza.
Sababu yake ni nini?
Tanga Faza. Hili jina nilipewaga na mzee mmoja, nilikuwa katika harakati za kufanya biashara nadhani chuo cha CB pale.
Okay.
Tulipishana kauli. Yule mzee alikuwa anataka nikope, alafu bosi wangu aliniambia nisikopeshe. Umeona? Sasa nikamwambia bwana, mimi siwezi kukopesha.
Yeah.
Yule mzee akakasirika, akaniambia mimi kama babako. Nikamwambia baba Tanga. Kwa hiyo mzee akasema kwa hiyo Tanga Faza. Tanga Faza. Kwa hiyo kila siku akija, Tanga Faza, Tanga Faza, Tanga Faza, jina ndio hivyo yani. Yeah.
Yeah. Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Noma sana. Yeah. So goma vipi? Lipo kwenye nini?
Nyimbo ipo kwenye platform zote.
Yeah.
Nyimbo ipo kwenye platform zote yote ambayo unahisi wewe unaweza ukaenda ukasikiliza audio na video pia ipo tayari tushatoa.
Na video? Ehe. Video inahitaji?
Inaitwa Welcome to Tanzania.
Welcome to Tanzania.
Yeah.
Bwana angu hapo tunaweza tukaipata fasta fasta wakati tunapiga story chache zilizobakia. Welcome to Tanzania, to the Tanzania au to Tanzania?
Tanzania. Welcome to Tanzania.
Tanzania au sio?
Yeah.
Lolo Boy na Tanga Faza.
Tanga Faza na Lolo Boy.
Tanga Faza na Lolo Boy.
Lolo Boy.
Tanga Faza yuko hapa na Lolo Boy wameshirikiana kwa pamoja hapo. Tuone kama ataweza kutupitia hiyo ili video chap chap, kwa sababu naona mambo yake yako speed na time yetu kama vile inakimbia. Speed ni kali, mambo hatari, hatari kijeshi, yani humu ndani hatuko wawili. So unaweza kutupatia freestyle kidogo? Kwa tukupe una beat lolote bana Miro. Si ndio?
Yeah.
Ya, hakuna hapa mkulima chagui shamba, tunakwenda tu, tuko vizuri yani mbambamba. Kwa hiyo piga beat tuone namna gani.
Yeah.
Hii ni kwamba anakuu ama anajaja.
Chia.
Yeah.
Bra. Let's go, let's go, let's go. Job. Ladies and gentlemen, tuko na Tanga Father Lolo Boy kwa hapa.
Yeah. Tanga Faza. Yeah.
Ehe, mzee wa usawa huu na mzee wa kwa nini hiyo ngoma jina unawakaribisha raia?
Yeah.
Umeoa mzungu.
Hapana, no.
Ehe.
Ah, ngoma imejieleza mambo mengi. Kuna ujumbe mwingi.
Kuna ujumbe mwingi.
Ndio.
Mimi ngajua ndugu yangu uko unamkaribisha mzungu hapa kati.
Wote yani. Wote wanakaribishwa.
Wote wanakaribisha. Ngoja wakati tunatafuta video hapo basi, hebu tuone namna gani ambapo what you got, what you got, what you got, what you got?
Maisha yamekuwa magumu, watoto wanavuta mandumu, mke wa mtu ni sumu, geto na fulu vidumu, haki ya kesi hukumu, ila kinga ya danga kondomu.
Come on. Come. Go.
Mekataa, mekataa, mekataa. Wanasema niache kuchana, nifanye nini mjini? Mziki najua nafanya, ghosti jini, kipita njia za panya, mnanikuta getini, nashika maasi machanya, sio kweli na wadanganya.
Yeah. Yeah, ile pale. Yeah. Asema Tanga father.
Faza Tanga faza faza, sema Tanga faza faza, sema Tanga.
Oya Tanga father, father. Father. Bra, Sema naje.
Woo! Ha, napochana washikaji wote wanaangalia, masichi wote wananitazama, sina mbwembwe nyingi kama mwanachanya, na flow sana ila mpaka na hema.
Yeah. Ma. Angalia kule.
Biti inapopigwa do kwenye speaker napasuka, hana kwa hana washikaji wote wanaangalia, sina snitch bali na marafiki fake.
Angalia kule.
Hey. Hakuna basi na basi na umoja. Ho, sema Tanga faza, sema Tanga faza, ho, sema Tanga faza faza faza.
Wewe Tanga father.
Yeah.
Ah.
Yo.
Yatosha. Sasa unajua usinitazame mimi wala usiangalie huku.
Yes, yes.
Inabidi wewe unatazama, yani kule ndio wanakuja kukuona huku.
Yeah, yeah.
Ukinitazama mimi unawapa raia mgongo.
Okay, okay, hamna shida.
Unaona pia kwa Lolo anafanya, au sio?
Hamna shida mzee.
Yeah, Tanga father ni aje?
Yeah. Fresh.
Rudi pale kwa kiti. Rudi kwa kiti. Tumekupata huko fiti. Yaani kwenye huu muziki tunaona bado dakiki.
Yeah, nipo fiti. Yeah. Na yeah, naona napita mule mule.
Mimi ni mbaya.
Yeah, yes.
Yaani mimi ni mbaya.
Wewe sana mzee.
Wewe.
Yeah.
Au tupige collab.
Tutakaa chini tufanyaje najua mimi naye. Yeah.
Wewe nishaomba collab hapa.
Yeah.
Raia wote wakina Gucci wanachana je kunishirikisha roho mbaya wala mimi kuwashirikisha wataki nikae. Sasa wanajua nitawafunika. Hasa sasa nasemaje? Tanga fresh.
Tanga faza. Au unapenda maziwa nini?
Tanga father yupo kwa hapa. No, so mipango ikoje?
Yeah. Mipango bado inaendelea vizuri tu.
Yo, anko, kama unalo jambo umeshalipata chapa babu. Tukirejea hapa tutasema na raia pia babaye, au si? Noma sana. Kama jambo limepatikana tuliangusha hapo first star. Okay, sawa, niachane. Ni Simbe, hapa ni Simbe, hapa ni Simbe. We. Yeah, haitaka kunipoteza na Paris yake yule. Bana noma sana. Noma wanangu, mmefanya kazi nzuri. Beat ya iTunes. Jinsi huwa anatumiaga mabiti yake, anatumiaga mangoma ya raia aliyofanya. Noma, yani ni noma. Yaani kuna combination inabidi zifanye kazi pamoja. Utanisaidia hapo Lolo.
Yeah.
iTunes na Citrus.
Yeah.
Wewe unaonaje?
Kwenye combination ya iTunes na Citrus ni combination ambayo mimi nahisi yani wakifanyaga kazi kuna kitu fulani hivi. Yaani napenda mimi kazi ianze kwa Citrus iende iishe kwa iTunes, napenda hivyo.
Yeah. Yeah.
Nikiwa kwa Citrus nakuwa na vibe zangu, alafu nakuwa kuna mazingira fulani nimezoea nikiwa na rekodi nakuwa na free 100%.
Umezoeana naye.
Kwa hiyo nakuwa free kufanya chochote ninachojisikia. Kwa hiyo nikienda kule bwana iTunes, bwana Emmanuel, kuna ofisi fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna fulani nakuwa nimefika ofisini nakaa hivi nasubiri.
Yeah. Wazee wa mke yupo studio.
Yupo studio guy. Amka asubuhi na kufungua ofisi, anafungua studio. Kwa hiyo hivyo.
Nah. Yeah, sema ndo hivyo. Nadhani ndo maana watu wengi wanashindwa kwenda kwa iTunes kwa sababu ya mazingira haya.
Yeah.
Yaani zile vibes zinakuwa hazipo, so kazi inakuwa ni kikazi zaidi. Noma. Kazi nzuri mwanangu mmefanya. Noma, na nimependa vile ambavyo mmetengeneza.
Shukrani sana.
Ni wimbo anasikiliza mtu hiki, anabadilika, anakutana na ladha nyingine tofauti, anabadilika. Kuna verse yako ya kwanza huyu aliingiza kwa sauti ndani, nimekataa, nimekataa. Huo ndio unavyoitwa kutengenezaji wa muziki.
Yeah.
Akili bongo haitakiwi kulala mzee. Endelea kuishi naye, mtatoa magoma makali mengi sana mzee. Mpatie maiki mwamba. Tanga Faza.
Sha, da Tanga baba.
Ngoma kali, video pia.
Hizi video zinafungiwa sana mzee, hizi ambazo raia wamevaa nani?
Asante. Makanzu au Sisi bado changamoto hiyo, nadhani ngoma bado inaenda, hatujajua mbele itakuwaje.
Okay.
Yeah.
Tuachie, si ndio?
Ni kweli.
Tusilizungumze sana hilo hapa. So mipango ni fresh.
Fresh tu.
Haina noma. Lolo vipi? Lini tena?
Mimi sasa ni muda wote kuanzia sasa hivi, kwa sababu mpaka huu mwaka unaisha hapa kuna nyimbo kama 4 inabidi zitoke mpaka mwezi wa 12. Alafu mwakani tutajua tunaanzaje.
For sure.
Ila nina nyimbo nyingi. Yaani nataka sema niachie nyimbo kila siku kwa miezi 6.
Yeah.
Si yani sishindwi. Kwa hiyo nyimbo nazo nyingi sana, mtanichoka sana.
Haina noma.
Yeah.
Nadhani Jumanne njoo pale Micharazoni tuongee mambo mengi zaidi. Sasa.
Yeah, nitakaribia.
Yeah, noma sana. Noma. Welcome to Tanzania ndio hilo hapo. Yeah, limetoka na asante we mkali, yani mkali mpaka tunabidi tuseme sana. Faza, Tanga Faza pia karibu tena na tena, usio. Time yetu imekata, muda umeondoka.
Yep.
Japo mafundi mitambo alikula dakika zangu 18. Mimi nimekula zao 13. Kwa hiyo si mbaya, na 5 nadaiwa, kwa hizo ndo za kuagia hapa. Facebook, Instagram, Twitter, kokote kule unakopatikana unapatikanaje?
Mimi napatikana kama loloboy_tz kwenye mitandao yote ya kijamii na kwenye platform zangu zote za kuuzia mziki napatikana hivyo kama loloboy_tz.
Ushakutana na Miss Bri?
Miss Bri. Brenda.
Brenda.
Nishakutana naye.
Ushakutana naye?
Nakumbuka kitu kama hicho.
Kitambo kidogo.
Kama nakumbuka kitu kama hicho.
Ya, ila huna kumbukumbu.
Kama nakumbuka, kama sikumbuki.
Shabiki yako anaikubali sana goma lako.
Wow, shukrani sana.
Anatutazama sasa hivi hapo, kwa hiyo tuko tumefurahi kukuona.
Big up kwake.
Au si? Kila la heri.
Amin.
Mwanaitu Facebook.
Mimi kote napatikanika, Facebook kwanza napatikanika Tanga Baba, ila mitandao yote ni Tanga Faza.
Kweli Facebook waandikie Tanga Baba.
Tanga Baba.
Noma sana. Hakuna na.
Okay.
Yeah, ushakutana na DJ Jackie?
Bado.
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 Nitakukutanisha naye. Au sio?
Yes.
Basi mzuka. DJ anaitwa DJ Miro. Naomba mic kidogo. Na ina saa bana, unapatikana wapi mzee wangu? Leo ndo alikuwa kwenye fundi, ndio hii nani
Kwenye fundi hivyo hivyo. Kwenye fundi. Haina shida.
Sema na
Okay, sawa, mimi nafahamika kama DJ Mira, kituo changu cha burudani siku zote pale Bistro, Monday to Monday. Instagram nafahamika kama DJ_MiraTZ. Nipo na Facebook peke yake, lakini situmii sana. Kwa hiyo ukitaka kunipata sana tukutane Insta. Sawa. WhatsApp number 64 mwisho.
hizo zingine mtaziotea wenyewe.
Namba yangu ya WhatsApp inaisha na 64.
Okay.
Inaanza na 06 64 mwisho.
Yeah.
Hizi za katikati ukiotea fresh.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulifanyika mwaka 1964. Kwa hiyo inawezekana ndo namba zake. Instagram, Facebook, wapi? Paris, Paris, Paris.
No.
Paris.
Paris Saint-Germain.
Ala? George. Yo, kameramani wangu namba 1 leo alikuwa ni Noah, ametisha kinoma noma tangu tumeanza mpaka saa hii. Namba 2 pale kati alikuwa anafahamika kama kuitwa Dula TX, au sio? Tupo naye hapa kati kama kawa, lakini pia namba 3 anafahamika kama kuitwa Mwamba mwenyewe, Director George mzee wa Serengeti, au sio? OJJ, mimi naitwa BNG Mr. Kiru Benediction Ngelangela. Facebook Benedict Ngelangela, Instagram Benedict_Ngelangela. Mpango mzima katika swala zima la production na mengineo mengi anafahamika kama kuita DJ Jackie, ndio amesimamia flow yetu leo hapa, kila kitu kimeenda sawa sawia kabisa. Kule TX ni Uncle Saidi, huyu haonekani wala nini, yani yeye ndo anachanganya changanya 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 na mix mix mapilao makitunguu manini marangi, pilau linatoka linaitwa Shangweka, tunakula sebleni, kazini, wapi, kupitia Star Times Dodoma TV channel namba 113. Kesho niko na DJ Badi Micharazoni saa 11 mpaka mida ya saa 3 kamili usiku, na mitambo tayari imeshasetiwa, so ni pwa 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 pwa, tutapiga sana vitu, au sio? Si unajua vile ambavyo inakuwa. Mimi nasepa, usiku mwema, ndoto toka yote iwe nzuri kidogo. Ndoto mbaya ni hilo la Bwana Popo, asante bwana anko, asante, barikiwe sana. Tulikuwa nawe hapa. Ndio hivyo sasa, tufanyaje sasa? Welcome to Tanzania.